Namna yoyote ambayo pia labda pengine Tessy ameamua kuweka mipaka kwamba mimi sasa hivi sitaki kudeti mtu maarufu. Kuna hasara kadhaa ambazo pia maybe nilizipata kwenye maisha yangu na ninajutia, ama hii ikoje hii? Kwa sababu Tessy tangu kipindi cha nyuma hatujawahi kukuona hata siku moja kuexpose mahusiano yako kwenye mitandao. Pengine labda mtu ambaye uko naye Tessy sasa hivi amekwambia, "Tessy, mimi nataka private kidogo, naomba yale mambo ya wasanii tupumzishe kidogo."
Mimi napenda kuwa private sana, kwa sababu mahusiano pia yana vitu vingi, lakini siwezi kusema kwamba naweza kutoka na mtu maarufu ama siwezi kutoka na mtu maarufu. It just depend na mtu ambaye nitakutana naye na tutacope vipi. Na ikifikia sehemu ambayo I feel comfortable kuwa kwenda viral na mtu, I'll do that.
Okay.
I'll just do it. Yani sina mipaka mikali sana, lakini bado sijafikia ile level ya kusema huyu hapa nataka kwenda naye viral. Yeah.
Kuna faida kudate na mtu maarufu?
Kuna faida ya kudate, kuna faida ya mahusiano. So mtu yeyote ambaye una date naye lazima ujue kuna faida gani huyu mtu nikidate naye.
Sasa wewe kwako faida ikoje?
Awe maarufu asiwe maarufu.
Ipoje?
Ina depend. Mimi nataka ni date na mtu ambaye anaweza kunipa furaha, anaweza kuwa sehemu ya maisha yangu, lakini pia anaweza kuniongoza, yani kuwa mwanaume, kwa sababu mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni baba hivyo. Kwa hiyo awe kiongozi, awe mwanaume ambaye anaweza kunipa furaha, awe mwanaume ambaye yani anaweza kunifanya niwe mbora kila siku na mimi nikafanya the same.
Okay.
Yeah.
Umekuza sasa. Katoto kanahitaji mdogo wake.
Ah, nitaleta.
Eh?
Nitaleta hapo kidogo ndo niko muoga sana.
Kwa nini?
I'm a single mother and so kitu ambacho nilikuwa na wish ama kitu ambacho nilikuwa natamani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo every time naona mtoto wangu anapitia hali ya kuwa na mzazi mmoja kwa muda fulani, inakuwa inanifanya nitamani kuwa mbora zaidi kwenye mtoto wangu mwingine. Kwa hiyo when it comes kwenye kuzaa, nahitaji commitment haswa na mtu ambaye nitazaa naye. Yaani kwamba baba, ili tukilianzisha hili ndo letu.
Okay.
So namuomba Mungu pia na namuomba Mungu anisimamie kwenye hilo, kwa sababu pia hatujui maisha yetu yanabebana na nini.
Usingle mama ni situation ambayo yuko nayo Tessy Chocolate, na imani pia kuna vitu ambavyo labda pengine ulitamani siku moja labda ungeishi na baba mtoto ambaye pia uko naye sasa hivi, si ndio eh? Wakati mnaanza kudate na baba mtoto kipindi hicho, uliwahi kumgusia swala la kufunga ndoa, labda pengine bana, mimi natamani huyu mtoto tumlee pamoja, tuishi pamoja na wewe,
Mimi Aslay alishapeleka mpaka barua nyumbani.
eh?
Mimi Aslay alishapeleka mpaka barua.
Kweli? Ikawaje sasa?
Vitu tu vilikuwa vishafika mwisho. Yeah.
Sasa walikuulizia wazazi baada ya hapo, baada ya barua kuja?
Barua ilikuja kipindi ambacho sio timing nzuri. Yeah, I was done na nilikuwa tayari nishafika mwisho and I don't want it anymore. Kwa hiyo kipindi ambacho process za barua na nini zinaanza, sikuwa tayari tena. Yeah.
Okay, now ikitokea labda let's say baba maamini mwanaume uko naye sasa hivi anahitaji ndoa, uko tayari muda wote, si ndio?
Kama nampenda, I'm ready. Yeah, I'm ready.
Okay.
Yaani mwanaume wangu nampenda, tuko tumeridhiana kwenye kila kitu, I'm okay.
Okay.
Yeah.
Kila la heri, natamani sana nije nikuone kwenye ndoa.
Inshallah, inshallah. Thank you.
Okay.
Yeah.
Kwanza biashara zinaendaje? Na kumbuka kulikuwa na biashara Sinza, si ndio eh? Na sasa hivi sio kivile dukani na kuona comments za mashabiki kwenye mitandao, Tessy kacharuka sana, hasa unapokuwa unafanya yale matangazo yako. Tessy ulikuwa unaonekana mtu fulani mpole mpole, lakini biashara kama imekucharuka. Kitu gani kimekuangalia ama umekiangalia kwenye biashara ukaamua kujichetua hivi, ukasema bana, ili product ziende sokoni inabidi tufanye hivi?
Kwanza mimi biashara yangu ni nauza brand. Yaani nauza kitu ambacho watu wanatakiwa waanze kukijua kutokea kwangu mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa nifanye njia tofauti tofauti kwenye kuipeleka brand yangu mbali zaidi.
Umeelewa? Kwa sababu kama najitoa akili or what, ila nipo kwenye kuitambulisha brand yangu ifike mbali, iwe kubwa na ifahamike zaidi. The way ambavyo inafahamika na kujulikana, mimi ndo napata mauzo mengi. Kwa sababu siuzi kitu kama let's say Nivea au Dove au kitu ambacho labda ni brandi kubwa. Mimi kama let's say nauza au ni agent or what, nauza brand yangu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nitumie njia nyingi na njia tofauti tofauti kwenye kuitangaza na kuipeleka mbali zaidi.
Okay.
So hiko ndo kitu pekee ambacho kinanifanya nakuwa speed.
Unahisi hizo drama unazozifanya kwenye mitandao sasa hivi ndo zitapeleka product kwa urahisi zaidi?
Sio zita zinapeleka.
Real?
Of course.
Unapata simu za wateja wengi sana.
Sana. Wapya, wa zamani wanaongeza mauzo. Kwa hiyo zinanisaidia kuliko hata watu ambavyo wanafikiria.
Unakutana na comments tofauti tofauti za watu wako wa karibu kwamba Tess, hii kama unaharibu hivi, kama kwa mtu we ni smart yani.
No, kwa mtu ambaye anaelewa biashara, kwa mtu ambaye anaelewa entertainment, hawezi kuona hivyo. Excuse me. Watu wengi ambao wanaelewa wanakuwa hawaelewi what's behind ile energy ambayo umeitoa hapo. Yeah, lakini watu wanaonizunguka they understand na wanaelewa kwa ukaribu zaidi pia kwa nini nafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Niliwahi kukutana na comment ya shabiki yako mmoja ambaye pia anakufuatilia kwenye Instagram juu ya muonekano wako. Akadai, alicomment pale akasema, Tessy nimewahi kumuona Sinza. Mbona kwenye picha ama clip anaonekana tofauti na ukutana naye kwenye uhalisia wake vitu viwili tofauti. Unahisi alikuwa anamaanisha nini?
Sijajua yeye kaona utofauti wa nini. Yeah, kwa hiyo siwezi elewa kazungumzia nini into details. Kwa sababu kama ngozi yangu alhamdulillah, me I sell skin brand, umeelewa? Kwa hiyo ngozi yangu ni nzuri, it's healthy and everything. Sijajua yeye kazungumzia utofauti wa nini. And I always look natural. Yani kokote utakaponikuta nikifanya makeup labda occasion ni kubwa, which is normal. Lakini I always like this.
Okay.
Yeah.
Kuna wafanyabiashara wengi sana wa skini Dar es Salaam. Product zako zina utofauti gani na hizi products za wafanyabiashara wengine ambazo pia mara nyingi tunawaona kwenye mitandao wakizipromote?
Siwezi kuzungumzia product za watu wengine kwa sababu sizijui vizuri, lakini nikizungumzia ya kwangu kwamba ni bora, haichubui ama kuumiza ngozi asili ya mteja au muhusika ambaye atatumia hiyo product. Lakini pia zina matokeo mengi na mazuri. Yaani hata ukipita kwenye peji zetu unaweza kuona. Lakini pia tuko kwa muda mrefu bila kuwa na malalamiko mabaya kwamba labda mteja ametumia alafu imeenda kuwa tofauti na vile ambavyo alitegemea. You get? Kwa hiyo product yangu ni bora, product yangu ni nzuri kwa afya ya ngozi ya mteja and I'm proud of it.
Okay.
Yeah.
Wateja wako ni wa aina gani sana sana?
Wateja wangu ni wote, wa kike, wa kiume, yeyote anatumia. Mwenye ngozi ya kawaida, mweupe, ambaye ameshaharibika na cream, ameshafanya, yani mtu yoyote anaweza kutumia. Lakini tu labda yule mtu ambaye anataka kuwa mweupe, sisi hawezi, yani inakuwa ngumu sisi kumpatia hitaji lake. Siwezi kusema kama sio mteja wetu, ila hatuwezi kukidhi hitaji lake. Anaweza kuwa mteja wetu endapo atataka ngozi yake ibaki kama ilivyo, iwe tu yenye afya na kuvutia, ama kama anataka kuacha kupaka vitu vikali, kurudi kwenye ngozi yake ya asili, pia tunamcover.
Kuna final leo amekuja kumsupport kama sijakosea mshikaji wako, si ndio eh?
Yeah.
Rafiki yako wa muda gani?
Muda mrefu.
Kama miaka mingapi?
Miaka mingi tangia na ile pizza, BSN pizza ya zamani, way back.
Unapendaga sana pizza eh?
Kidogo.
Kidogo. Wanasemaga pizza inanenepesha, hiyo ni kweli?
Yeah, napenda burger instead of pizza.
Wewe unapenda burger?
Yeah.
Okay, sawa. Nice. Hongera. Sijakuona muda mrefu na sio mtu ambaye pia ni wa spotlight kihivyo kama ilivyo kwa zamani. Tumeweka mipaka tusionekane mara kwa mara labda kwenye events somewhere na washikaji tukiroll ama ikoje?
Mbona nipo?
Huonekani
Mi yani sio tu na sipendagi sana interview lakini always nipo, tunaonana Roger. Yeah.
kwenye matukio mengi. Sasa hivi nikienda sikuoni kihivyo, au unachagua una marafiki zako ambao pia huyu shoga yangu lazima nikamsupport.
No, na matukio kama mawili au matatu ndo sijaenda. Na ni kwa sababu nimekuwa busy na kazi kidogo, lakini hamna utofauti, yani sijabadilisha kitu chochote kwenye formula zangu zozote za mwanzo na sasa hivi.
Okay, sawa.
Carrymastory.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.